Sitanii na hama nchi. Bora niende sehemu nikatulie, naona nchi imekuwa ikinisakama kwa kipindi kirefu sana. Naomba msakamo ni mkubwa sana.
Ehe. Sasa okay, tugeuze kidogo.
Kwa nataka ni yeah.
Kusakama kina nani?
Geuka geuka Baba Levo. Watu wanahisi labda kama Bongo Movie ndo wamekuandama.
Wameniandama na nini?
Si ile issue yako ya manyumbu
Bongo Movie nimewashauri, na kikawaida mtu kama ukimshauri, ushauri sio lazima. Ni wao wanaweza wakaamua kama ushauri wangu wauchukue au waachane nao, au sio bwana?
au wakati.
Mimi nimewashauri na nitaendelea kuwashauri. Lengo ni kwamba nataka kuwaona Bongo Movie wakibadilika kutoka kwenye mambo ambayo wanayafanya, ambao wanaenda kama ni tunasema wanajirundika sehemu moja, wanapata riski kidogo. Nataka kuona wakiwa wanafanya kazi wanapata riski kubwa. Kuna tua kubwa za serikali wanafanya, wanashiriki mambo makubwa ya serikali. It's very nice. Lakini sasa mimi najua kwa mfano huwezi kusema walivyoenda Royal Tour baadhi yao wakawa wanalala wawili wawili. Haiwezekani tour ya serikali iwapeleke watu afu iseme walale wawili wawili.
Okay.
Serikali haiwezekani. Kwa kuna mtu alichukua hela za wao kulala, alafu akala akaenda akawalundika wawili wawili.
Walipoa shilingi ngapi?
Sasa ukikaa nao wewe waulize, naomba maswali ambayo wanatakiwa kujibu wao muwaulize wao moja kwa moja. Lakini kingine, kuna sehemu unajikuta sisi wasanii wa Bongo Flava tumetengeneza mazingira ambayo tutalipwa.
Okay.
Sawa, kwa mfano una kadiri kako, labda unaenda kulipwa milioni 10 au 15 labda wiki ijayo. Kabla hazijaisha siku tatu tayari Bongo Movie washafika pale, wamejitolea kwenye hiyo kazi. Kwa hiyo unakosa hela, wenyewe wanaenda kujitolea vitu ambavyo sehemu unaweza kupata fedha. Sasa kitu pekee ambacho nataka niwaambie, tutapambana nao mpaka wabadilike ili soko letu lipande.
Okay.
Soko la mziki, soko la movie lipande, lazima tupambane nao. Lakini safari hii na usafiri, sisafiri kwa sababu ya wao.
Okay.
Nimeona tu kwamba ya misukosuko katika mambo yangu ya sanaa na vitu kama vinataka kwenda Dubai kwa ajili ya kwenda kupumzisha nafsi na mwili pale Dubai, na nitatoa siri zote za pale Dubai. Watu wamekuwa wanaenda pale kubusu dolphin. Unajua bei ya dolphin kubusu? Hawasemi, yani wameweka ni siri. Naenda kuitoa hiyo siri kuwaambia kumbusu dolphin ni shilingi ngapi.
Bei gani?
Watu wanaendaga pale mwewe anaweka mkono hivi, mwewe anafika anatua. Wewe unajua bei?
Hatujui.
Haujui. Naenda kutoa hiyo siri kwa sababu ina watu inabidi wajue siri za zilizopo pale Dubai. Kwa sababu kutangaza pia vivutio vya Dubai. Yaani niko upande wa mfalme.
Okay.
Lakini walionipeleka ni hawa hapa wanaitwa Magic Builders International.
Magic, hebu weke vizuri watu waione.
Magic hii hapa.
Weke vizuri watu waione. Magic Builders International akina nani?
Hii hapa. Hawa ni white skin. Hii ni white skin all put.
Ehe.
Hawa watu walionipeleka wanaitwa Magic Builders International.
Izungumzie kidogo yeah.
Wamesema Baba Levo, wewe umekuwa ambassador wetu kwa kipindi kikubwa, umekuwa ambassador tangu sisi tukiwa tuna duka.
Yeah.
Sasa bwana, yani mbele duka, nyuma go down. Lakini this time tuna kiwanda.
Yeah, okay.
Kwa hiyo sisi wewe kama ambassador wetu tunakupa nafasi uchague nchi yoyote ambayo utaenda kwa ajili ya kwenda kuenjoy. Wamesema nchi tatu.
Yeah.
Kwa hapa naanza naenda kupumzika.
Au unaachwa hapo bale.
Nani? Afu hii tabia kuja kunihoji muda wa departure. Niko na departure. Nadhani mnaona ni mambo ya kudeparture. Wameniambia nichague nchi tatu ambazo naweza nikaenda kwa ajili ya kwenda kupumzisha nafsi.
Okay, akili yeah.
Kwa nimeanza na Dubai. Nikitoka Dubai nitakwenda moja kwa moja USA. Yes, Marekani. Nikitoka Marekani nitakwenda Uingereza. Kwa hiyo ni Mungu anataka. Lakini pia Diamond Platnumz na Wasafi Bet wameniambia nende nikaangalie njia ya watu kwenda Qatar. Kwa hiyo naenda pale.
Ah, okay, unaenda kusafisha njia. Siku mbili zimebaki lakini.
Naenda kusafisha njia. Yes, naenda kumsafishia njia Mandonga ambaye amepewa tiketi. Mpaka sasa hivi alikuwa anatafuta namna ya kuibadilisha ile tiketi iwe hela. Anataka hela, hataki tiketi so.
Baba Levo, mimi kitu kimoja ambacho nataka kujua.
Tarehe 20 hapo wewe unaondoka leo. Tarehe 20 utakuwa da kweli?
Yes, naondoka leo na nahama nchi kwa muda wa siku zaidi ya 7. Nitakuwepo niko huko katika mambo ya kula raha duniani.
Unajua tarehe 20 ni siku ngapi?
Naenda kula hela zangu zote katika hizi nchi. Na kula hela zote. Na nikitoka hapa naomba mposti gari langu naliuza. Hizo hela nitumiwe nikiwa niko Dubai. Nitakula hela nikiwa niko Dubai, hela ya gari nauza gari. Also bana. So that enough.
Mabalozi mpo wengi, kuna Mwijaku, kuna Msechu.
Yeah.
Imekuwaje unaenda peke yako? Kuna Lina, imekuwaje unaenda peke yako bila wao?
Yes, mabalozi kwetu tuko wengi, Mwijaku, Lina, H Baba, Chekatu, Salma Jamida, Ricardo Momo, Ndalo, Na sasa hii na soon tunamtangaza tena balozi mwingine ambaye naye ni mkubwa.
Saidi.
Tutegemee nikirudi safari kutakuwa na press kwa ajili ya kumtambulisha balozi mwingine wa Magic Builders International. Lakini hawa wote ndo kwanza wana mwezi mmoja mmoja kwenye kazi. Mimi sasa hivi huu nakwenda ni mwaka wa 3. Kwa hiyo nina haki ya kuweza kupewa nafasi ya kuweza kusafiri. So bana, na wao wafanye kazi vizuri, wa kampuni ione wanafaa, and then baada ya hapo watananili.
Safari ya Marekani tunajua Alikiba huko Marekani kwa ajili ya tour yake, sio?
Nadhani mnaona huu mwendo ni mwendo wa
Sasa
Unasahau begi sasa.
begi ataniletea Asma Jamida.
mfalme yuko, Alikiba yuko Marekani.
Asma niletee begi mama.
Alikiba yuko Marekani kwa ajili ya tour yake. Tuambie labda utafika kumsupport na nini?
Kama unajua Marekani ni kubwa. Marekani sio kama Dar es Salaam kwamba utaenda Sinza wapi. Sasa itatokana na jimbo ambalo anapigia yeye. Kama anapiga Marekani vijijini, sitoenda. Au sio bana, lakini mimi nitakuwa niko pale wanaitwa Washington DC, lakini pia nitaenda Los Angeles, lakini nitaenda pia Las Vegas kwenye mambo yetu ya gambling.
Okay.
So kama atakuwa katika mazingira hayo it's okay, lakini akiwa Marekani ya nje nje kama Kasulu ya Tanzania, huko Kasulu au huko wapi mbali mbali, Marekani vijijini, hiyo kwa kweli atansame King Kiba.
Yeah. Okay, sawa.
Yeah.
Balevo, moja ambayo mimi nataka kugusia kidogo. Jana imesambaa picha ya dada yetu tayari mjamzito nasikia?
Hana mimba, hana mimba.
Kajala. Wewe una uhakika?
Enough is enough. Hana mimba. Mimi ndo najua kila kitu. Lile tumbo ni la mtu mwingine kabisa, ni mpenzi wake na Mwijaku.
Nani? Eh?
Hiyo natoa tu siri, na mke wa Mwijaku anabidi alijue hili.
Mpenzi wake?
Na Mwijaku ndo alishutigi ile video kabla hajafukuzwa Konde Gang.
Chepuko yani.
Sasa bwana alishuti lile tumbo akampelekea ndugu yake. Sasa mwisho wa siku kilichotokea wameenda kuliposti lile tumbo.
Kuna tattoo pale lakini.
Kwa hiyo Harmonize anataka kumuumbua Mwijaku ama?
Mimi sijaelewa ni nini kinachotokea, lakini lile sio tumbo la Kajala. Tumbo la Kajala nalijua.
Ilikoje?
Nalijua sio la vile. Tumbo la Kajala sio la vile.
Wewe umeijuaje?
Tumbo la Kajala. Si kila siku anaposti kitumbo wazi, sasa unashinda kuona.
Likoje tuambie? Lina nini?
Tumbo la Kajala lina mistari mitatu imepanda juu. Ukiangalia mistari mieusi, lile tumbo uliliona lilopostiwa lina mstari mmoja tu wa kupanda juu.
Ile ni tattoo.
So
Ile ni tattoo lakini. Ile tattoo mistari mitatu.
mimi sijajua jamani. Ifikie hatua maswali mengine amuulize Kilandage.
Baba Levo pia nani Rayvanny na Diamond wanatoa ngoma yao.
Ishatoka tayari.
Ishatoka.
Ishatoka though wa mashabiki wengi wakafikiri kwamba baada ya kutoka Rayvanny nani WCB hawezi tena kufanya kazi na Diamond Platnumz, lakini though wanafanya tu kazi.
Hiyo ataamua yeye mwenyewe Rayvanny, kwa sababu WCB ni kampuni kubwa, ni taasisi kubwa. So Rayvanny mwenyewe anaweza akadecide akaona kama anaweza kuendelea kufanya kazi na wasanii wa WCB au akaviacha, kwa sababu tayari yeye anakuwa ni mtu anajitegemea, ana maamuzi yake mwenyewe binafsi. Lakini nimekaa na Diamond Platnumz, ameniambia hana tatizo lolote na Rayvanny. Umeona bana?
Hadaiwi.
Kuna mambo ya malipo nadhani kuna kiasi cha fedha ambacho nadhani ameshaingiza.
Wamemalizana tayari.
So nadhani wao watakuwa wanajua ni mambo yao, wao wanajua namna ambavyo wamekubaliana namna ya kumalizana.
Okay, Balevo, una chochote cha kuambia Watanzania labda kwa safari yako?
Cha kuambia Tanzania, naenda Dubai. Hii ni Dubai. Kumbukeni napokwenda mimi ni Dubai. Yaani nikivuka pale mlango naingia kwenye ndege ambayo inaelekea Dubai.
Watu wanasema pamezoeleka sana nako.
Sawa, na ndio mtajua kuna vitu vya tofauti. Pamezoeleka kwa sababu watu wengi wanaenda Dubai wanakuja kutudanganya, ni waongo. Naenda kutoa siri zote za vitu ambavyo viko pale Dubai, na naenda kuhakikisha mfalme wa Dubai ajue kabisa kama kuna mtu anaitwa Baba Levo yuko pale Dubai kwa lengo la kutangaza vivutio vya Dubai.
Okay,
Niko natafuta uchawa pale kwa mfalme Dubai.
wenyewe wanakuambia kwamba ni ngumu sana kupata visa Marekani, kwenda Dubai pia na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Unaweza uka approve kwamba mimi visa Marekani nayo, wao usifikiri kama siara.
Nataka niwaambie kitu kimoja. Marekani ni nchi ambayo inapokea watu wa aina tofauti tofauti. La msingi wajue kwamba unapoenda Marekani unaenda kwa ajili ya kufanya nini.
Wewe unayo visa?
Akaunti yako ina hela. Huwezi kwenda Marekani wakiangalia akaunti yako imebakiza 7,000. Wanajua kabisa huyu anaweza asirudi. Lakini akichungulia wakaona kwenye akaunti kuna mzigo, kuna mia na kitu, wanajua kabisa huyu sio mzamiaji, huyu ni mtu ambaye anaenda na kurudi, kwa sababu hapa penyewe anaonekana anamzunguka anapata fedha. Ndio ukitaka tu njia iwe nyepesi kwenda Marekani, mdogo wangu, upate visa Marekani kirahisi. Kwanza usiwe mtu wa matukio, lakini kingine uwe na hela kwenye akaunti. Akaunti yako inasoma fedha, unaenda Marekani. Lakini kama akaunti yako liki, kila hela ukipata unaenda unanunua mipira nyingi, kondom nyingi. Unaacha 6,000 7,000. Utoboi. Utoboi ndugu yangu.
Okay, Baba Levo umesema unaenda
Yeah.
Naenda Dubai, nikitoka Dubai, hii naelekea Dubai, nikitoka Dubai taenda Marekani, nikitoka Marekani naenda UK. Ulikuwa unasema nini?
Mashabiki zako wanauliza mbona upo kimya sana, hawajasikia ngoma yote mpya.
Watasikia nyimbo baada ya kutoka Dubai. Naenda kwanza Dubai. Kila kitu nimesimamisha. Safari ni kuelekea Dubai, naenda kula hela zote nilizonazo na kula Dubai. Zingine nakuja hapa nauza magari, naenda Marekani na kula hela zote. Nataka nianze upya. Na watoto wangu nilishawaambia, nimewanunulia viwanja inatosha. Ulisi wao pekee kwangu ni elimu na walipia pale shule inatosha. Mnataka niwalisia niwajengee manyumba, watajenga wenyewe.
Baba Levo, usiachwe na ndege.
Yeah. Naomba ndugu zanguni, nashukuru sana. Mungu ni mwema na Mungu awabariki sana. Tuko pamoja. Naomba Asma, naomba begi.
Mpe begi, mpe begi hapo tu.
Nimesindikizwa na mtoto.
Umejaza nini?
Nimesindikizwa na mtoto mkali sana anaitwa Asma Jamila.
Hapa tuelewe ukaribu wako na Asma.
Asma nampenda sana, hiyo inatosha.
Unampenda lakini wewe una mke.
Sawa.
Sasa imekuwaje mpaka kusindikiza?
Sasa ngoja, kwa mfano wewe unaona Asma hawezi kuwa mke?
Kwa nini akusindikize?
Anaweza.
Sasa okay.